Yanga na Zalan, mwana Simba tunakutana naye hapa. Umetoka kumwangalia mtani wako, unazungumziaje mechi vile ambavyo imekuwa?
Mechi ilikuwa nzuri, tunashukuru. Yanga ni timu ya nyumbani, tumeshinda goli 5. Japo mimi ni Simba, lakini inapokuja swala la kimataifa lazima tuwe wazalendo. Kwa hiyo tunashukuru Yanga ametuwakilisha vizuri, ameshinda, amesonga hatua inayofuatia.
Dakika 90 kwa upande wako umezionaje kwa pande zote mbili?
Ukiangalia kipindi cha kwanza Yanga ni kama walibweteka. Na ukiangalia hata mechi ya kwanza, yani hawaanzi kama timu inayocheza kimataifa. Lakini wanakuja kushtuka tayari muda ushakwenda kipindi cha pili. Sasa unapokutana na timu nzuri zaidi, wakifanikiwa kupata goli kipindi cha kwanza, goli la kwanza la pili, inakuwa ngumu sana kurejesha. Kwa hiyo tunaombea mema mechi inayofuatia, tunawatakia kila laheri, basi na wenyewe waweze kuingia makundi kwa mara ya kwanza kwa kipindi cha miaka michache iliyopita. Yes.
Ushindi ambao umeupata wa mabao 5, mechi iliyopita walipata ushindi wa mabao 4. Unaizungumzia labda ni timu ya aina gani ambayo Yanga kaipata? Sababu maneno yameanza kusemwa kwenye mechi ya kwanza, mashabiki wa Simba walikuwa wameshaanza kusema kwamba Yanga amekutana na timu dhaifu. Kwa upande wako ulivyoiona Zalan na ulivyoona Yanga vile ambavyo wanacheza uwanjani hapo, unahisi huo udhaifu umeuona wewe hapo kwenye mechi ya leo?
Blaza, hii ni Champions League. Katika hali ya kawaida mpaka timu inakuja kucheza Champions League sio timu ndogo. Inaweza ikawa ndogo kwa sababu ya ugeni kwenye mashindano, lakini mara zote timu kubwa zinadhalilishwa na timu ndogo. Kwa hiyo Yanga sio wabovu na Zalan sio wabovu sana, japo walikuwa kama wanaogaoga. Lakini pia Yanga mpata advantage ya kucheza mechi zote nyumbani, hiyo nayo imemsaidia. Kwa watu jui Zalan wakiwa kwao wanacheza vipi. Yes.
Maneno yako hivi kwamba Yanga kakutana na timu ambayo inatoka kwenye nchi ambayo ligi yake haina ukubwa hivyo, haina ubora kihivyo, ligi ya Sudani ya Kusini. Wanakuambia kwamba nimesikia mashabiki lakini sasa wa mnyama ambaye wewe ndio unashabikia, mechi zijazo zitakuwa ngumu sana kwa Yanga. Tunajua kwamba ana mawili, akutana na St George ama akutana na Al Hilal. Kwa upande wako unaonaje katika hizo timu mbili, mojawapo ambayo itaenda kukutana na Yanga?
Mechi itakuwa ngumu. St George ni wazuri, tuliwaona walivyocheza na Simba. Al Hilal ni wazuri, kwa hiyo Yanga wajipange. Yanga sio wabaya, lakini watakapokutana na timu ngumu kama St George au Al Hilal inabidi wajipange zaidi. Yaani wajua Yanga inakatika sana nyuma. Ukiangalia hata leo yani ni kama beki ni kama bado haijajitambua. Bado wanazile kucheza kwamba tunacheza na Simba, tunacheza labda na timu ya Bongo, lakini kikubwa tunaombea kila laheri. Yes.
Fiston Mayele mechi mbili mfululizo anatupia hat-trick. Mwana Simba unamzungumziaje Mayele ikiwa ni kwenye mechi tu ya Ngao ya Hisani alikuweka pale, alikupiga bao? Unamzungumziaje Mayele na moto huu ambaye ameanza nao kwenye ligi lakini pia kwenye michuano ya kimataifa?
Kwa mtazamo wangu mimi kwa sasa hivi kwa ligi ya Tanzania bado hatuna mshambuliaji bora kama Fiston Mayele. Lazima tumpe credit zake kwa sababu hashindi tu mechi za kimataifa, kila mechi hata ya ligi kuu anashinda. Kwa hiyo ni mzuri, na kwa sasa sijaona striker bora kama Mayele kwa ligi ya Tanzania. Yes.
Mnamzungumzia yule Phil Moses Phil kwa upande wa Simba. Unahisi Phil bado hajamuingia Mayele au hamuingii Mayele?
Phil ni mzuri, lakini Mayele amepata muda mwingi wa kucheza. Amecheza msimu uliopita, amekuja msimu huu. Phil anaanza vizuri, tumemuona ana score kila mechi anayocheza isipokuwa ya juzi. Kwa hiyo naye anakuja, anaweza kawa mzuri zaidi kuliko Mayele au akawa wanakimbizana hapo, lakini Mayele tumpe heshima yake kwa sasa.
Mmoja kati ya mchezaji ambaye anazungumzwa sana sasa hivi kwenye ulimwengu wa soka ni kutokea pale Manchester City, anaitwa Haaland. Mbona watu wanaanza kumsukumizia na Mayele? Unahisi ni haki hiyo watu kumsukumizia Mayele na Haaland wa Manchester City? Ameweka tena leo.
Blaza usimdharau Haaland. Mayele kibongobongo anafanya vizuri, lakini huwezi kumfananisha na mchezaji wa ligi kuu ya Uingereza, haiwezekani bado. Na angekuwa mzuri zaidi kama hao bado angeitwa timu ya taifa, lakini hajaitwa. Kwa hiyo kibongobongo ni mzuri. Yes.
Wananchi wanakuambia wanatamani sana kimataifa kwenye mechi za hizi za kimataifa wapate nafasi hata wakutanishwe na Simba basi kwenye mechi yoyote. Unaizungumziaje hiyo?
Blaza, naomba nisiongee zaidi.
Ile utafanya nini?
Inapokutana Yanga na Simba mimi always nitakuwa mnyama. Na natamani sana tumfunge Yanga kwa sababu ni muda mrefu hatujamfunga. Yes.
Asante sana.
Asante sana.
Timu yake pale ambapo inapata matokeo mazuri. Mara ya mwisho kuzungumza ilikuwa ni mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga, alitema cheche nyingi sana sana. Ndugu yangu, inakuwaje?
Bwana, safi sana.
Kama kawaida.
Sisi tunamshukuru Mungu. Mchezo umeonekana, pira lililopigwa leo, yani pira ambalo halieleweki, yani kachumbari, yani pira lina kila kitu, yani full package, yani ninavyozungumzia kachumbari, yani kachumbari fulani of amazing, mayonnaise, yani na makorokoro kibao, yani pilau, biliani, yani sio utani. Sio utani.
Huyu Mayele watu wakwambia ana kamzizi gani huyu?
Mayele ana kamzizi. Na nakupa kazi ndogo, fanya research. Na ana muda mrefu timu ya taifa ya Kongo ataitwa.
Mayele.
Ataitwa kwa sababu Mayele ni mchezaji ambaye, narudia tena, fanya research. Sasa hivi Afrika nzima hawana mshambuliaji, yani timu yoyote hawana mshambuliaji hatari kama Mayele. Kama nabisha, hebu nitajie timu yoyote Afrika unayojua wewe.
Simba anakwambia wana fili.
Ukiacha England huko wewe. Fili wa nini?
Moses.
Ah. Hem, kuwa serious basi unavyonitajia mtu huyo. Hebu mwenyewe hata utetemeki, yeye unavyomfananisha Mayele na Fili. Kweli jamani? Hem, tuwe serious na maswali ambayo tunaulizana. Yaani ni vitu viwili tofauti. Mayele ni mtu wa kujitegemea, lakini Mayele kitu anachokifanya, yani hata Fili hawezi kufanya.
Eh bwana.
Ukweli ndio uko hivyo, kitu cha tofauti. Yani Mungu kambariki, Mungu kampa kipawa na anaonyesha kipawa wake.
Mechi mbili mfululizo anatupia hat-trick.
Anachukua hat-trick.
Mipira miwili.
Ni mchezaji ambaye alistahili kufanya hivyo, lakini ni mchezaji ambaye ana performance nzuri wakati wote. Yani tulivyokuwa tunamuona kipindi cha kwanza akakosa magoli zaidi hata matano. Sawa? Yani sisi tunamjua Mayele nje hatukutengeneza, yani wengi mashabiki hatukutengeneza lawama. Sisi tunachokisema muda bado, Mayele kuna kitu atafanya. Na kweli kafanya kitu. Kafanya kitu na vitu tumeviona.
Watu wanamuona pale Manchester City kuna mtu anaitwa Haaland, na pale Barcelona kuna mtu anaitwa Lewandowski. Wanatupia kila mechi. Tunamfananisha Mayele na mchezaji gani katika hao wawili pale Ulaya?
Yani Lewandowski ukimzungumzia na Haaland kidogo kama utakuwa umemshusha kidogo nini Lewandowski. Lakini mimi nikwambie kitu kimoja, hata huyu kama kuna maskauti wa England wanafuatilia fuatilia, Mayele msimu ujao tunaweza tukamkosa. Serious nakwambia.
Acha masia.
Tunaweza tukamkosa.
Wapi anaenda?
Anaweza kaenda EPL. Kwa sababu mimi sikufichi, Arsenal sasa hivi inatafuta mchezaji ambaye kama design kama Mayele.
Kwani mbona umekimbilia Arsenal?
Najua kwa sababu Arsenal sasa hivi inaweza ikachukua kombe huko. Si unaona mechi sita imepoteza mechi sita, yani imepoteza hii. Kwa hiyo unaona kabisa Arsenal sasa hivi on fire na wanafanya vizuri. Yani kwa hiyo akimpata mtu kama Mayele, yani sikufichi, ni kombe mlangoni Arsenal.
Bwana, watani zako Simba wanakwambia Yanga amecheza na timu dhaifu kutoka kwenye taifa ambalo halina historia nzuri kwenye soka, taifa geni kabisa kwenye mchezo wa soka. Kwa hiyo imecheza timu dhaifu Zala.
Mimi niombe kitu kimoja. Wao wanasema dhaifu. Sisi mawazo yao hatuwezi kuyapinga. Ila kama dhaifu, sisi tunawaomba awazalani, tutawalipia kila kitu. Wabaki hapa kwa wiki hii, baada ya mchezo wao wa kesho tuwaombee mechi ya kirafiki wao na Zalata. Afu waone kama watapata.